Taarifa zilizopo kwa sasa ni kwamba klabu ya Simba kwa sasa imeamua kuweza kumtoa Ayoub Lakred kwenye mfumo wa usajili ili kuingiza jina lingine, na tayari jina hilo limeshakwisha kuingia, jina la Elie Mpanzu ambaye ndiye mchezaji wa nje. Kumbuka moja kwa moja kama inavyofahamika, kuna idadi ya wachezaji ambao wanahitajika siku zote ili kusudi kuweza kukamilisha idadi ya wachezaji ambao wanahitajika wa kigeni kutumika katika ligi ya NBC Premier League ambayo huwa ni 12. Kwa sasa imetimia. Kwa hivyo ili kusudi mchezaji mwingine aingie lazima mmoja atoke. Kwa sasa ambapo Ayoub Lakred ndiye ambaye tayari klabu ya Simba imemuondoa mchezaji huyo ili kusudi kuweza kupisha nafasi yake kumweka Elie Mpanzu ambaye tayari ameshakwisha kusaini mkataba. Simba imeweza kuachana naye. Lengo kubwa la kuweza kuachana naye ni kutokana na jinsi ambavyo Ayoub Lakred amekuwa na kiwango kibovu sana baada ya kurejea huku akitokea nchini Morocco, baada ya kufika pia kufika ndani ya wekundu Msimbazi alivyofika kutokea Morocco mara ya kwanza kabisa, ambapo klabu ya Simba ilipokuwa katika maeneo ya Ismail huko ambapo walikuwa wapo kwenye mazoezi ya pre-season. Aliweza kurejea huku hali yake ikiwa ni tofauti, hususan akiwa ameongezeka uzito, amenenepa. Mwisho wa siku baada ya kupata majeraha, shida ilianzia hapo, ikaonekana kwamba inabidi atachukua muda mrefu sana kuweza kuwa majeraha ya muda mrefu. Baada ya kuona hapo, Simba aliweza kuchangamka na kuweza kumchukua Musa Kamara. Baada ya Musa Kamara kuweza kufika, basi ameweza kujitengenezea ufalme wake. Ufalme huo bana ni ufalme ambao kwa sasa ni unazidi kuwa mkubwa sana kutokana na kiwango ambacho ameweza kuonyesha, hivyo Lakred kuonekana kwamba mambo yapo tofauti kwa sasa, ambapo Simba inatarajia kabisa kuweza kumtema. Kwa sasa imeweza kumuondoa kwenye mfumo, ila inatarajia kuweza kumtema golikipa wake Ayoub Lakred kama atakuwa hajapona kabisa dirisha dogo, ambapo pia wana mpango wa kuweza kuachana na nyota kwa sababu Elie Mpanzu anakuja Simba ambapo tayari idadi ya wachezaji imeshatimia. Kwa hivyo inabidi aweze kutoka, hamna lolote lile ambalo linaweza likasababisha Elie Mpanzu aweze kucheza bila mmoja kuondoka, ambapo Simba haitakuwa na nafasi ya kujiuliza sana kwa Ayoub Lakred wakati huu ambapo Musa Kamara ameanza kwa moto mkali sana ndani ya timu ya klabu ya Simba. Bana, ameleta mageuzi makubwa sana na kuweza kujitengenezea ufalme wa kuweza kuwa miongoni mwa wachezaji magolikipa ambao wanapata wasaa kuweza kuwa chaguo namba moja kwa wekundu wa Msimbazi. Kumbuka nyuma ya Kamara kuna Aishi Manula ambaye licha ya kurudi kwa kishindo lakini bado amelazimika kusubiri nafasi yake ikuchukuliwa na kipa huyo raia wa Guinea. Mbali pia na Lakred raia wa Morocco, mtu wa pili ambaye anaweza kupisha ni Mkongomani Fabrice Ngoma ambaye amepoteza nafasi kabisa katika kikosi cha kwanza. Kumbuka kandapo Lakred hataondoka basi, ila asilimia ni nyingi watamwacha kwa sababu tayari wameliondoa jina lake kwenye mfumo, wameingiza jina la Elie Mpanzu. Hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Kumbuka Elie Mpanzu ni mmoja kati ya wachezaji ambao raia wa Kongo ambaye ataruhusiwa kucheza kombe la shirikisho kuanzia hatua makundi, huku akisubiri dirisha dogo kucheza ligi kuu. Nyota huyu ataungana na wachezaji wengine 11 wa kimataifa: Musa Kamara, Valentin Nouma, Chamou Karaboue, Chamaroni Augustine Okejepha, Deborah Fernandez, Fabrice Ngoma, Joshua Mutale, Charles Ahoua, Steven Mukwala na Leonel Ateba. Hao ni wachezaji wa nje wa kimataifa. Kwa hivyo atacheza katika michezo ya klabu bingwa tu, ambapo katika upande wa dirisha dogo ndipo atakapoanza kucheza katika ligi kuu ya NBC Premier League. Lakini kwa sasa mambo yapo hivyo. Ambapo kwa sasa Black tayari ameondolewa kwenye mfumo. Mfumo aliondolewa kwa sasa ni ngumu kucheza katika michezo mbalimbali. Tuna jinsi ambavyo klabu ya Simba ina mpango wa kuweza kuachana naye, na sasa mambo yapo fresh na kila kitu kipo sawa. Black Lady nje out, anaondoka ndani ya wekundu Msimbazi kupisha usajili wa Elie Mpanzu ambao utashuka Disemba. Disemba ndipo atakapopeleka vibali vyake katika upande wa TFF. Kwa sasa Black Lady bado vibali vyake vimeondolewa katika michuano ya kimataifa, ambapo baada ya kuondolewa ameweza kuingia Elie Mpanzu. Kwa hivyo kwa upande wa ligi kuu bana tu baada ya dirisha dogo kuweza kufika, basi Simba watamtangaza rasmi kuachana na Black Lady, halafu pia Elie Mpanzu atachukua nafasi yake katika msimu huu mpya. Kama nilivyokujuza, pia klabu ya Simba ina mpango wa kuweza kuachana na Fabrice Ngoma.